Aliyefunuliwa kuwaona, hao wengine hawajawahi kukutana nao. Lakini yote haya yanatokea. Kauli anasema katika siku ile alipokufa Uzia, alimuona nani? Uzia alikuwa kikwazo. Uzia wako anaweza akawa tabia zako, tabia zako za uasherati, tabia zako za ukahaba, tabia zako za uzinzi, tabia zako za utokanaji, tabia zako za usengenyaji zikazuia baraka za Mungu zisionekane kwako. Tabia zako zinaweza zikawa sababu ya watu kukukataa. Tabia zako zinaweza zikawa sababu ya watu kukuchukia, na sio kwamba wakupendi, kwa sababu ya tabia zako. Kabla hujawalaumu watu hawakupendi, hujawalaumu watu wanakuchukia, na wewe jichunguze kwanza. Je, niko sawa? Au kuropoka kwako kuna kuchonganisha na watu? Au kusengenya kwako kuna kuletea vita? Au tabia zako za uzinzi zinakufarakanisha na watu? Umeokoka lakini maisha yako ni maisha ya uovu, maisha ya dhambi. Mwanangu, unaogelea dhambi kama maji ya kunywa na wala hushtuki. Alafu nataka Bwana akubariki. Utachelewa sana, utachelewa. Ukitafuta mchawi wa maisha yako, ukitafuta mharibifu wa maisha yako, lakini mharibifu wako ni wewe mwenyewe, kwa sababu ya tabia zako zisizomtukuza Mungu. Mwenendo wako wa uzinzi na ukahaba na uongo na udanganyifu na kutokuwa mwaminifu zinakuchelewesha. Najua hapo huwezi sema amina. Hapo mzinzi hawezi sema amina. Yule mwenye mke mume wa mtu hawezi sema amina. Sawa, una enjoy na mume wa mtu, mke analea, huwezi kuwa salama. Utaenjoy kwa muda. Mwanangu, acha umalaya na uzinzi ukabarikiwe. Hautaki kusema amina. Nasema acha umalaya na uzinzi ukabarikiwe. Acha tabia zisizofaa Mungu aonekane kwako. Nasema acha tabia zisizofaa Mungu akuponye. Halo. Kwa unajua kabla tujatafuta yule adui mkubwa lazima tuingie ndani kwanza. Hebu jichunguze, ni wapi unafeli? Muulize mwenzako unafeli wapi? Muulize unafeli wapi wewe? Hebu muulize unafeli wapi? Kuna mahali anafeli. Na hapo napofeli ndio mlango ambao adui anayotumia kuyapiga maisha yako. Wewe ni mtu wa mizaa. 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 Biblia inasema hivi, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaweza ukawa umeokoka mwanangu, lakini waliokuzunguka, aina ya mazungumzo na mnayoongea hayana utukufu mbele za Mungu. Badala yake yale mazungumzo yanakupeleka kwenye gereza. Sio kwamba Mungu hakupendi, sio kwamba Mungu hakuwazii mema, anakuwazia mema na anakupenda sana, lakini kuna mahali padogo unakofeli. Amina ziko chache jamani, we inabidi niache niseme upokee hela ndio amina zitakuwa nyingi. Hello? Nilikuwa nasema pokea hela. Lakini kwa sababu unaongea tabia zako na mwenendo wako. Yaani mwanangu anasema nimeokoka, lakini una mume wa mtu. Kwani mimi nimemfuata, si amekuja mwenyewe? Amekuja mwenyewe, yeye amekuja mwenyewe. Neno la Mungu nalo lifuata linakuambiaje? Eh?
Usifanyaje? Usizini, acha nyumba ndogo. Anasema pasa, unajua hata unajua mtoni ukienda unabeba ndoo alafu unakuwa na kidumu. Hicho kidumu chako kiache
ili baraka zionekane katika jina la Yesu.
Hutaki kusema amina, wenye vidumu najua mtasema amina.
Nasema tupa kidumu pembeni, baki na ndoo yako.
Biblia inasema utakunywa maji ya kisima chako. Sasa mbona kunywa maji ya kisima cha watu? Halo? Naongea na wewe, mbona unakunywa maji cha kisima cha watu? Unajua tu pasa, unajua ananisupport, ananiliwaza. Anakuliwaza, mume wako si akuliwazi. Kwa umeliwazwa, unaliwazwa ndio umtende Mungu wako dhambi.
Kwa vile unaliwazwa,
unahisi umefika, unahisi unapendwa sana, upendwi. Ungekuwa unapendwa ungewekwa ndani. Yule aliyoko ndani
ni anapendwa kuliko wewe. Shtuka.
Nasema shtuka, aliyoko ndani anapendwa kuliko wewe.
Wewe unatumika tu, akimaliza kukutumia anaenda kwa mke wake, anaenda kwa mume wake. Mwanangu, shuka, toka kwenye huo uzinzi, toka kwenye huo ukahaba, ili Mungu atembee na wewe.
Mbona washabiki wachache? Sio tupone, sema nipone. Hivyo. Sema baba, sema nipone, sio tupone. Inawezekana uko tayari kupona, jirani yako asema nani aache mimi? Nikimwacha nani atanilipia kodi? Yesu atakulipia kodi. Sasa kusema nani akifa sasa hivi nani analipa kodi? Na kama una mume wa mtu leo tunaenda kukugombanisha naye.
Una mke wa mtu naenda kumfaraka.
Yeye shangaa tu wewe niache.
lugha zinaanza kugongana, Nimekutana naye wapi? Ninaenda kwangu. Hata itakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kuna saa ile tukutoa kwenye moto inabidi tutumie ile neema Mungu aliyotupa tuwafarakanishe.
Kifika shangaa ngumi zinawaka, ukipigwa moja labda sema usinizoe, nenda kwa mke wako, mimi na wewe basi.
Biblia inasema,
hey, ala, ukitaka baraka tembea kwenye maisha ya utauwa. Biblia inasema Mungu wetu ni mtakatifu
na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Je, kweli ya Mungu iko ndani yako? Au na ule wokovu wa kishikaji? Mimi pale kanisani naenda tu ni maombi, mimi unajua sijaokoka eh. Ni maombi tu nafuata. Endelea kufuata maombi, kuna siku utabanwa kwenye kona. Maombi yanaomba yaingi. Maana hivi imagine huyo mwajiuliza, sasa naomba Baba nikumbuke Bwana, nibariki una mume wa mtu. Yule mama naye analia, naye ameenda madhabahuni amebeba sadaka. Mungu angalie mume, huyo mwanamke aliyenishikilia mume, Mungu wa milele mpige tu, mpige tu, anachukua na sadaka ameweka. Alafu ngine unajikuta mmejigonga wote mko kwenye madhabahu moja. Na ni siri yako. Na mimi nikija hapa mimi nataka. Nadhani nini kitatokea? Yeah! Huyu amekuja anaomba Mungu tu ubadilishe mume wake. Kumbe aliyemkamata mume wake ni huyu. Huyu naye yuko hapa. Na anasema Bwana nibariki Bwana, nikumbuke tu. Nikisema mwacha sema pastor. Nikimwacha nani alipe kodi? Stock ya kula chakula ndiye ananipa. Kwa kweli hapo tu utanisamehe, sio nitakusamehe. Itakutoka puani. Leo nataka nikufarakanishe.
Sema fire. Sema fire.
Unajua mwanangu, acha nikwambie, tunapodai baraka kwa Mungu kuna Ukamilifu Mungu anautaka ndani yako. Ndio maana akamwambia Abraham, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu, ili nilifanye agano langu kuwa imara kati yangu na wewe. Kwa kuna baraka hautaziona, kuna uponyaji hautauona usipoenda mbele za Mungu katika njia kamilifu. Hauwezi baraka, hauwezi kuona kufanikiwa, hauwezi kuona kutoboa, kwa sababu kuna aina ya tabia zinazokufarakanisha na Mungu wako. Na unajua Biblia inasema shetani ni mshtaki. Sasa naomba Baba nikumbuke, Mungu nijibu Bwana, achilia achilia, Mungu achilia hela, nipe Bwana. Mungu anaona, unajua shetani anatokeaje? Unakuta malaika ametumwa alete baraka zako mpelekee. Shetani anatokea. Mungu wewe ni wa haki. Na unasema usikii maombi ya wenye dhambi. Ehe. Huyu Amina yuko na Baba John. Alafu anaomba umbariki. Alafu wewe umetuma malaika ampelekee. Na unasema ni wake. Hapo haki iko wapi? Mungu akiangalia sema na ni kweli, anambia wewe Rafaeli rudisha kwenye ghala. Tapeleka siku nyingine. Akikaa sawa. Ndio wanasema shetani ni mshtaki anayetushtaki mbele za Mungu siku na anakushtaki yapi? Yale makosa, yale matendo yasiyomuinua Mungu, kila unapoomba anasimama nayo.
Mungu, tazama hili bango. Huyo ameandikwa ni Amina Angel Shabani. Angalia hii. Na hebu sikiliza na anachoomba. Mungu akiangalia unachoomba na tukio alilopelekewa anasema, acha niendelee kupiga kelele, siku akibadilika mtampelekea. Maana inamfunga. Biblia inasema yeye ni Mungu wa haki. Shetani na ana haki, anamsikiliza. Anasema huyu shtaka yake ni nini? Hajawahi tengeneza na wewe. Alafu unataka kuachilia baraka, unaachiliaje? Ndio pale unashangaa mtu yuko kanisani, Baba nikumbuke Bwana. Badala abarikiwe anazidi kupauka. Anakuja kwa Apostle Dani anasema hapana, Apostle Dani ana upako. Nimesikia nabii mmoja anakuja huyo anaitwa maji ya mwisho. Acha niende huko. Anaenda kwa nabii maji ya mwisho huko huko. Kwa vile adui moyoni mwake amefarakana na Mungu, anakapo Bwana nitendee, Bwana nitendee, anashapuzwa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kitu ni kile kile, amehama.
Kumbe tatizo sio watumishi wa Mungu, tatizo sio madhabahu, tatizo ni wewe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna matendo yanazuia Mungu asikujibu. Leo tengeneza na Bwana ili baraka zako ziachiliwe katika jina la Yesu. Leo tengeneza na Bwana ili mema yako yaachiliwe katika jina la Yesu. Kama ni leo sema amina, nipungie mikono juu. Kama ni leo sema amina, sema amina, sema amina. Punga mikono yako na mimi kama tuko pamoja katika jina la Yesu. Kuna vile Mungu anataka ukae.
Yaani ndio unachonganishaga watu. Taarifa zote mbaya za mtaa za watu wewe unazo. Nikuambieje? Hivi unamjua Mama George? Hujasikia? Hakuna kitu. Nini? Yaani hakuna kitu. Asemi, yani anakutamanisha moyo. Tamani kusikia. Unajua wambea hakunyoshi neno direct. Sio unajijua. Yaani aje mwambie ni 1 2 3 na mwaya. Umesikia? Nini? Si jirani yako yupi? Shauri yako. Hello? Ili umfuate. Sio niambie. Huko dunia gani?